Climate change is with us.
Levis Msumba, KTN News.
Miezi kadhaa baada ya serikali kuu kwa ushirikiano na zile za kaunti kuzindua mpango wa kutoa huduma za kiafya kupitia wahudumu wa kijamii wa afya vijijini kwa matarajio ya kubadilisha sekta ya afya kutoka mashinani, sasa mpango huu unaonekana kuzaa matunda kaunti ya Makueni, huku wahudumu hawa takriban 3,000 ambao hukaa maeneo husika wakitumia teknolojia ya kidijitali wakati wa kupokea data za wagonjwa. Stephen Nzioka na maelezo zaidi.
Kutoka kijiji kimoja hadi kingine, unapatana na wahudumu hao mfuko mgongoni, wakiwa kwenye harakati za kuzuru wagonjwa hasa wa magonjwa yasiyoambukizana kama kisukari na shinikizo la damu. Kijijini Mwaani, nje ya mji wa Wote, tunapatana na mzee Stephen Mutinda. Alikuwa anafanya kazi katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Makueni kabla ya kuwa mgonjwa na kulazimika kustaafu mapema.
Nilikuwa nakunywa sana, na ndio nakunywa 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 mpaka nasikia mwili yangu hauwezi kufanya kazi tena.
Mhudumu anapofika mahali hapa, anapimwa presha kabla ya kuangaliwa viwango vya sukari mwilini mwake.
Leo nimepata pressure yake iko normal, lakini ako na complications za heartbeat. Kuna irregular heartbeat. Na hiyo sijawahi sionangi kwa wakati mwingine. So leo nimepata ako na hiyo complications na nimemwandikia referral ndio aone daktari.
Kuna wale hali zao zimethibitiwa kabisa kwa kufuata dawa na kutumia lishe bora.
Kuna siku moja alikataa kula, akakinya, tukampeleka hospitali usiku, akaenda akapima, akaambiwa blood sugar yake iko chini, ilikuwa tu.
Sikuwa nikitaka kukula, nikakaa jioni, nikaanza kusikia ni kama usingizi, sijui ni usingizi ama ni nini. Mwili unalegea kuenda kulala, nikawa nikisikia siwezi kuongea.
Kazi ya wahudumu hawa mashinani haijakuwa rahisi, kwani kuna wale hawaamini matokeo yao, huku baadhi ya wagonjwa wakizamia mafikira kuwa huenda wamerogwa na kutembelea waganga na waombezi.
Wanakataa hiyo challenge ya mi sikubali kama niko na pressure, niko na diabetes. Sasa hapo wanatoa hiyo jukumu la kwenda hospitali kwenda kupimiwa huko.
Malengo makuu ya mradi huu ni kufikia zaidi ya watu milioni 1 kaunti ya Makueni, na kwa hilo hivyo basi hatua zingine kadhaa zimepigwa kuhakikisha watu wengi wanafika, ikiwemo kufanya kambi za matibabu wakati wa soko, kwenye makanisa, misikiti na hata maeneo mengine.
Ngojea mtu apate pressure, apate stroke, ndio tuende tumtafutie CT scan huko kwa hospitali. Tunakuja hapa tunapima pressure, tunamwelimisha na tunamwanzisha madawa. Badala ya kungojea mtu kama alikuwa anapatwa na sukari mpaka figo iharibike tuanze kufanya hizi zinaitwa dialysis. Hapa tunapima sukari, tunajua mapema, anapewa mawaidha ya lishe bora na pia madawa. Kwa hivyo inazuia hiyo kuadvance kwa hizo diseases.
Ripoti kutoka hospitali ya rufaa ya Makueni zinaonyesha ongezeko la kazi la watu ambao wameripotiwa kuwa na ugonjwa wa kisukari na pia shinikizo la damu.
Watu wengi sasa wamekuwa wakienda kufanyiwa zile outreach, kupimwa kutoka kwa majumba zao, na wengine pia wanakuja hospitali wanapimwa, kwa hivyo wanapatikana zaidi.
Mwaka uliopita watu 93,043 walipatikana na ugonjwa wa shinikizo la damu, ikiwa ni ongezeko kulinganisha na mwaka wa 2022. Nikiripotia KTN News kutoka kaunti ya Makueni, jina langu ni Steven Nzioka.
Kutoka kwa Stephen Nzioka, mtazamaji, sina la ziada, ila wacha nitamatishe taarifa hizi za KTN leo wikendi. Kwa niaba ya kikosi kizima, naitwa Cecilia Wakesho Mathuva na kutakia usiku mwema. Kwa heri.